Wakaingia katika nchi ya Kanaani. Tukikutana na Goliathi saizi ya mlima hivi, unaona mzee amekimbia, amejificha nyuma ya watu. Oh, si mimi nilio naongoza hawa. Kuna mtu yuko hapa. Na wewe ndio kuongoza. Wewe ndio umepewa hiyo nafasi ya kuongoza wana wa Israeli wakaenda kumiliki baraka zao. Lakini kwa sababu ya uoga utajificha katikati ya watu. Sema mimi si mmoja wao. Mimi nitakuwa jasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatembeaga na wale ambao wana ujasiri, ambao ukiambiwa shuhudia utaanza kutetemeka hapa, maneno inaanza inapotea. Hiyo maneno ilikuwa unaleta hapa inapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa ndio nikasema ni tuimbe kawimbo ndio uoga uishi. Uoga uishi, lakini najua saa hii sina uoga. Haleluya. Siku nyingine niliambia watumishi wa Mungu, mimi wakati ule wa kwanza kuhubiri nilikuwa naangalianga mabati. Sitaki kuangalia macho ya watu. Naangalia mabati ndio msi. Lakini sasa hata mkiniangalia sitapotelewa na maneno. Haleluya. Haya. Twende kwa neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3. Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia 16. Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia mstari wa 16. Umefika? Fika sema amen. Haleluya. Aya. Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, ewe bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tumekaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya